Mapema tu. Alafu mimi sitaki kuwakumbusha kwa sababu hela nilokuwa nayo inanitosha. Msiletee mimi pigo hizo wazee. Hapo tumemaliza.
Fanya haraka.
Mume wangu kuniua wewe.
Wewe tula kwanza hapo tula. Brother vipi?
Poa, mambo vipi?
Ah, salama bwana, heshima yako bwana.
Da, safi. Karibu bwana.
Shikamoo bwana.
Ah, inategemea na umri bwana ndugu yangu bwana.
Ah, we bwana wewe. Sikusalimii kwa sababu ya wewe umri wako. Yaani mwenye fedha siku zote anaheshimiwa hata akiwa mtoto mchanga bwana.
E, na pesa siku zote makelele. Shikamoo makelele. Heshima pesa.
Sasa mimi si ndio nakupa heshima.
Ah, asante. Inategemea na umri ndugu yangu.
Salama lakini jirani.
E, salama, karibu dada. Pesa ndio inaleta heshima. Hapa kuna watu bwana, mimi nilikuwa na wadai. Nimewapigia simu, mwisho wa siku naona wananizunguka. Na wadai, alafu mwisho wa siku wanataka niwaombe wakati mimi pesa ya kwangu.
Naona kila hatua dua.
Ndio maisha yetu.
Samahani na mimi nikulipizia. Samahani.
Bila samahani ndugu yangu.
Mimi tulikuwa tinapita hapa.
Ngoja kwanza. Yule mgeni wako anakuja hapa.
Taratibu.
Sawa.
Usipalilie mchele kama haujatokotea.
Karibu bwana.
Asante, asante. Sasa mimi nilipopita hapa nilikuona yule mtoto timemleta kwa sababu yako.
Yule pale.
Baada ya kupita hapa mimi nikasikia maongezi yako kwamba wewe unahitaji mwanamke kwa sababu ya kupata burudani. Kipenda roho la nyama mbichi, na siku zote nzi hufia kwenye kidonda. Mimi nikaona huyu nzi wangu bora nimlete. Hajafia kwenye
Sikiliza ndugu yangu. Kiukweli mimi hapa naishi peke yangu.
Ndio.
Mimi nahitaji mwanamke wa kumuonga. Pesa zangu mimi sina mtu ambaye wa kumuonga. Kuna watu nawakopesha.
Yule pale, yule pale sasa.
Kuna watu nawakopesha mimi hawana faida.
Nisikilize basi baba, mbona mimi nimekuelewa.
Hapa mimi nakaa peke yangu.
Wewe usiwe na domo kama jumba la maneno. Umenielewa? Hilo domo jumba la maneno tu.
Afu usinipangie cha kuongea, mwenye pesa hapangiwi. Sikiliza.
Tena kususia kabisa.
Nisikilize.
Una shilingi ngapi?
Na hela zaidi ya hiyo ambayo wewe unaifikiria.
Ile laki sita, ile 600,000 uliyohitaji ile.
Yaani ulioisikia ni hela ndogo.
600,000 ile.
Yaani hiyo iko kwenye deni. Kuna hela ambayo niko ndani nayo ndani. Lakini mimi nitakupa kiasi ambacho wewe unachokihitaji. Ila kikubwa nisikilize basi, usiwe na mapepe bwana.
Nakusikiliza.
Kama unaoga nje basi.
Kweli.
Mimi si ndo mwenye pesa? Si ndo unanisikiliza?
Taratibu, taratibu.
Na wakati naongea na simu si umenisikia? Mimi hela ninayo. Kuna watu nadai, kuna hela iko ndani. Watu ambao unawadai, hiyo ni hela tu ambayo mimi kama nanunua askilimu, maji, soda.
Basi, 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 yameisha. Ngoja tena.
Ongea naye.
Yameisha. Laki sita hii.
Ipo.
Mke wangu. Hapa wazungu wanasema deal done. Bwana tumeongea naye yule. Amesema 600,000 ipo mfuko wa shati. Umenielewa mke wangu? Sasa hapa ticheze kama pei. Hakuna kuremba. Nisikilize.
Kwanza tumetoka huko sana mpaka tumefika hapa ukanizuia. Sijaelewa hilo zuilo la hapa. Haya. Kilichokufanya uende pale ukaongee mwenyewe mambo yote unayamalizia mwenyewe kitu gani?
Tumeenda kuongea naye kwa sababu nisikilize basi mke wangu. Siku zote hata
Alafu unaongea kwa sauti ya chini mimi nisisikie. Hiyo habari siitaki.
Basi nitaongea sauti ya nguvu pale. Siku zote wanasema uchawi wa bosi hesabu. Ile pale hesabu. Ana 600,000. 600,000 anataka mtu tu wa kuspendi naye kwenda kutumia naye. Sasa mimi niliposikia nikasema nikulete mke wangu tijipange tuchukue hela hizi 600,000. Mke wangu, mimi nakwambia yale masuala yako ya upatu, michezo yako unaodaiwa, mambo yako yani yote yanaishia kwa huyu bwana, yote shida zote zinaisha. 600,000, usiogope wala nini. Kweli mke wangu,
Hapana. Hapana mume wangu, hapo niache.
kwani wewe unamuonaje?
Hapo niache baba. Mtu mwenyewe unamwona kaisha kabisa.
Kaisha?
Kaisha.
Hajaisha yule. Ngoja nikueleze.
Sitaki.
Huyu unavyomuona huyu dada yake Miriam Odemba. Sawa?
Dada yake mwingine anaitwa nani? Haitangwa ndai.
Mume wangu nimekwambia hivi sitaki jamani, mtu mwenye kaisha yule.
Kaisha kwani kanyonyoka yule?
Sitaki. Sitaki, nimesema sitaki na nikisema sitaki na maanisha.
Bwana.
Mume wangu.
Sahome bwana, usifanye hivyo 600,000 bwana, hizo titaziachaje 600,000 bwana?
600,000.
Usikohoe.
Maisha ya kusaidiana. Sasa mume wangu leo wewe ingia kazini, mimi nasubiri mahesabu nyumbani.
Kazi mimi na kibarua gani sasa?
Si 600,000.
600,000 ina maana mimi nikalale na yule?
Wewe pesa si muhimu kwako baba. Leo kazi fanya wewe.
600,000 ina maana mimi nikalale na yule?
Fanya kazi mume wangu, mahesabu utakuja kupiga nyumbani.
Sahome unanitosa mimi? Unaacha 600,000?
Tutahesabu nyumbani.
Unaacha 600,000? Ah. Yaani ukisikia hapa mtu ndo kang'atwa na mbuzi ndo hivi. Yaani kweli tumeamini ukiwa masikini hata mtoto mdogo anaweza kukutia makofi na usimguse hata kidogo.
Ndugu yako vipi? Mbona kaondoka tena?
Hicho hapo ndio chanzo hicho. Nakwambia usivunje mayai baba. Usikohoe, usivunje nazi njia panda, jizuie kifua chako kizuie. Na kutetea labda wewe tumekueleza pale, inawezekana wewe ulikuwa umetoa labda figo ama la zote sababu. Wewe ndio chanzo. Mimi nakukataza hapo bwana, usikohoe. Bwana mbavu, Jitahidi mtu asijue kama wewe unaumwa ama nini.
Unanipangia?
Wewe unashinda kuzuia kikohozi mpaka nakupa mbinu ng'ata huime, lakini wewe hautielewi.
Chafya haivumiliki, kikohozi hakivumiliki. Alafu mimi kutokana na hali yangu jinsi nilivyo, mimi na ukimwi.
Bwana sikiza nikueleze bwana. Hili ni kama huba bwana. Hili gari lazima lilipiwe. Mimi siwezi kufanya kazi bure bwana.
Umefanya kazi gani?
Wewe angalia ulichokuwa nacho tujue tunafanyaje. Kama hauna hela sema wewe masikini sina hela.
Mimi?
Wewe hauna hela.
Ai wewe. Katika vitu ambavyo dharau sizipendi, kuambiwa mimi sina hela. Pesa ninayo, cha kwanza. Yaani sawa sawa unavyoona mchanga chini ya ardhi lazima iwepo.
Sasa wewe una hela alafu unenepi unalomba. Bwana taratibu utaniambukiza magonjwa ya corona bwana.
Leta, usiniambie taratibu, usinipangie hapa nyumbani kwangu, mimi nimekuita. Hapo swala la hela.
Mtu unakohoa kama huna koromeo bwana.
Wewe bwana. 10,000 unapata hii, unapata soda ngapi?
Wewe
Wewe bwana unapata.
Wewe unatufanya mimi ni mpuuzi. Nakuuliza unationa mimi ni mpuuzi sana. Unationa mimi sina akili. Nakuuliza wewe unaniona mimi mpumbavu? Yaani mimi tunatumia nguvu nyingi, akili nyingi, busara zangu kuwalaghai mabwana wa watu, wanaume wa watu, nadhalilika barabarani kwa sababu yako wewe. Unakataa pesa, unakataa mitipula, unakataa hankara, unakataa chambi. Kwa sababu gani? Kuna watu uko wao mzima, hata ukichanga shilingi 10,000 10,000, 1,000 moja hawatimizi 600,000 kuweka katika akaunti ya benki. Kwa nini ukatae 600,000? Nakuuliza wewe, kwa nini unakataa 600,000? Kwa nini unakataa 600,000? Kwa nini unakataa 600,000? Kwa nini unakataa 600,000? 600,000!
Wewe kaka, unaumwa?
Tisamehe sana.
Uko sawa?
Kumlazi, kumsamaha. Ah, hapana. Nilikuwa na ngilimaji lakini nimepona. Sasa hivi sina ngilimaji tena. Nimekukera,
Hapana.
tumekuzagabua, yani tumekupa ghadhabu. Mzima lakini. Iwe waitangwa ndai.
Mimi naitwa Palome.
Pahome. Sio Salome.
Hapana, ni Palome.
Ndo mambo ya nyimbo za Twanga Pepeta, kibanda cha fuka moshi. Kinyume nyume. Kinyume nyume. Mara sokoni tiko nyuma.
Ole wako ni kuvume na mke wangu.
Mara gengani tiko nyuma. Kwenye mkaa tiko nyuma.
Ole wako ni kuvume na mke wangu.
Nakuhulira umenogewa.
Ole wako chali, ole wako chali.
Aha. Mba huku unalipata luku umemwenyawe wa buku. Ha.
Ole wako ni kuvume na mke wangu.
Ntakubahuza.
Ole wako chali, ole wako chali.
Ole wako chali. Ole wako ni mfume na mke wangu.